Kila mtu analia. Jana nimefurahi na rafiki yangu Orengo sana. Hata siongei kuhusu Sifuna. Sifuna yule ni seneta wa Nairobi wa term moja, na mimi na Raila nilijua vile huyo aliingia. Naongelea Orengo. Orengo ni aibu sana, my friend. Ulikuwa unataka huko kuwe na lami aje? Gladys Wanga angeweka lami na nini? Na wewe umeishi kuweka watu wenu wa Nyanza kwa opposition. Kutoka 1992 umeishi kupigana na serikali. Ulikuwa unataka huko kuwe na lami gani? Tena yule anawapea pesa Uhuru amekuwa rais 10 years. Mbona hakuweka lami? Sasa hii Ruto amewachukua, anataka kuwatoa kama mayatima. Mnataka kujirudisha kwa matope. Kwani mmekuwa nguruwe? Ati mtoe serikali wakati mmetengenezewa barabara kutoka Nairobi ifike Kisumu, mkatengenezewa expressway iende mpaka kwenu, mmetengenezewa SGR iende kwenu, mmewekewa mastima kwenu, mmepewa title kwenu, watoto wenu wameanza kuwekwa kazi mzuri kwa serikali yenu, alafu nyinyi mnajitoa mnaenda kupiga vumbi ya 1963. Ruto amekuwa rais for only 4 years na amewasaidia na anataka kuwasaidia. Saa hii benki kuu inasimamiwa na mtu wa kutoka kwenu. Mambo ya stima inasimamiwa na mtu wa kutoka kwenu. Kutoka 1963 hakuna Mjaluo amewahi ongea. Mlikuwa mnakojoa huko kwa samaki. Saa hizi ndio mnatukojolea tauni. Alafu kuna mjinga kama Orengo anaondokea watu wao wakisaidika. Saa hii PS yule powerful katika Kenya hii ametoka kwenu, anaitwa Omolo. Very powerful. Very unique. Asante sana rais. Asante rais. Rudi hapa chini tuendelee na hiyo mabarabara ya kwenu. President William Ruto anaweka Kenya pamoja kurudishia watu kama, nataka kumwambia rais asante. Nataka kuambia Profesa Kithure Kindiki asante kwa ile kazi mnafanyia Wakenya na ile kazi mmeanza kufanya na kunisikiza. Saa hii kazi ile mmefanya ya program za barabara, za kumijengo, kujenga soko, kusaidia mambo ya health, hiyo ndio nataka turudi sasa. Mambo ya mabarabara ya mabilioni wachaneni naye saa hii. Rudini hapa chini mahali nawaambia mrudi. Mimi ndio advisor wenu kwa mambo ya illiterate kama hiyo ya Aisha Juma. Nikiwaambia muachane na illiterate kama Aisha Juma, msiongelee huyo, nimemalizana na yeye. Nataka mrudi hapa chini na nirudisie mtu anaitwa CS Muriithi. Mugaa. Asante sana. Nataka kumwambia Roko asante. Nataka hata ma PS ya kina Kilemi, ya kina Mugambi. Nataka kuambia mtu wangu, rafiki yangu, tumependana sana. Watu watasema nimekula. Hata Rindikiri saa hii sina vita na yeye. Saa hii MP wetu wote wako hivi. Kitu nilikuwa nataka, my friend, nataka kuambia MP wetu, si vita, Nilikuwa nataka mkiongea kuhusu rais, si wakati mko na deputy president na president ndio mlikuwa mnaongea. Saa hii na warudishia shukrani wiki moja, kila mtu anaongea kuhusu president, kila mtu anaongea kuhusu deputy president. Saa hii sina vita na nyinyi. Hata Rindikiri jana umeongea vizuri. Kwa hivyo hata pesa ile ilikuwa huko utarudisha. Gachagua ni kitu bure. Mkishikana hivyo, hii matusi ya Gachagua tunaimaliza na mwezi moja. Kwa sababu kama Ruku, kama Mugaa, kama vile niliona huyu Mutai nani alikuwa Inooro, kama vile Lee Kinyanjui alikuwa Inooro. Yaani si sote tushikane, kila mtu ashikilie kapande yake. Ma PS washike, parastatal ishike. Hakuna mtu special. Yule mtu tunapigana naye ni adui anaitwa opposition. Tunataka kutoa opposition na nataka kutangazia president leo hii. Mtu yoyote anakuja kwa ofisi yako kukwambia yule mwingine afanyi, huyu anafanya, wachana naye saa hii. Saa hii tunataka wafanye kazi na kundanganya ati mtu ati atakaa hapo kwa State House kukudanganya, hiyo mtamtoa hapo. Lakini for now, Mheshimiwa Rais, Kinoti wa Kura, kazi ile amerudi kufanya mashinani, hiyo ndio nilikuwa napenda hiyo. Na Kinoti wa Kura na kusaluti. MP watu wa Meru saa hii wiki moja, mmefanya kazi. MP wa Mount Kenya East wa Nyeri, kama huyu anaitwa Wachira sijui na washukuru.
Na wale MP wanataka kwenda kwa Gachagua, muko ready? Hata kang'ombe kameenda nitakufa kucheka. Kang'ombe kameenda kamepigiwa nduru, hawatakataki. Kang'ombe kama una 10 milioni upe Gachagua, huko unajidanganya my friend. Hiyo milioni 4 wanakurudishia, si uliambiwa uchukue? Sasa walikwambia sisi Ruto akwangi mbaya, ni pesa hakutupea, na wewe kama umetoka huko na pesa tupee, kama huna rudi kwa Ruto, kanapigiwa nduru. Kwa hivyo serikali, kila mtu arudi hapa chini, kutoka rais mpaka mimi yule mtu wa chini, sisi sote wachaneni na malami sasa, turudi kwa tumbo za watu. Within one week utakuwa unasikia kila mtu analia. Jana nimefurahi na rafiki yangu Orengo sana, hata siongei kuhusu Sifuna. Sifuna yule ni seneta wa Nairobi wa term moja, na mimi na Raila nilijua vile huyo aliingia. Naongelea Orengo. Orengo ni aibu sana my friend. Ulikuwa unataka huko kuwe na lami aje? Gladys Wanga angeweka lami na nini? Na wewe umeishi kuweka watu wenu wa Nyanza kwa opposition. Kutoka 1992 umeishi kupigana na serikali. Ulikuwa unataka huko kuwe na lami gani? Tena yule anawapea pesa Uhuru amekuwa rais 10 years. Mbona hakuweka lami? Sasa hii Ruto amewachukua, anataka kuwatoa kama mayatima. Mnataka kujirudisha kwa matope. Kwani mmekuwa nguruwe? Ati mtoe serikali wakati mmetengenezewa barabara kutoka Nairobi ifike Kisumu, mkatengenezewa expressway iende mpaka kwenu, mmetengenezewa SGR iende kwenu, mmewekewa mastima kwenu, mmepewa title kwenu, watoto wenu wameanza kuwekwa kazi mzuri kwa serikali yenu, alafu nyinyi mnajitoa mnaenda kupiga vumbi ya 1963. Ruto amekuwa rais for only 4 years na amewasaidia na anataka kuwasaidia. Saa hii benki kuu inasimamiwa na mtu wa kutoka kwenu. Mambo ya stima inasimamiwa na mtu wa kutoka kwenu. Kutoka 1963 hakuna Mjaluo amewahi ongea. Mlikuwa mnakojoa huko kwa samaki. Saa hizi ndio mnatukojolea tauni. Alafu kuna mjinga kama Orengo anaondokea watu wao wakisaidika. Saa hii PS yule powerful katika Kenya hii ametoka kwenu, anaitwa Omolo. Very powerful. Very unique. Asante sana rais. Asante rais. Rudi hapa chini tuendelee na hiyo mabarabara ya kwenu. President William Ruto anaweka Kenya pamoja, Kenya ya watu wote. Ndio naongea kama nimekalia wheelchair, sema ni wa my illiterate mwenye anaambia Aisha Jumwa shut up, lakini hata hiyo shut up ni nini? Ile ni fala tu. Asanteni.